Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, kwanza hali kama hii sheria inasema tangalia huyu mtu
Mm.
amepotea kwa hali yeye ilikuwa nje wa uwezo wake,
Mhm.
au amefanya maksudi kapotea hivi tu, hataki watu, yani anaweza kuwasiliana na watu wake kujulisha yuko hai sehemu gani, hajafanya.
Mm. Mm. Mhm.
Kama ilikuwa hivi,
Mm.
simeelewa Sheikh vizuri, ndio taarifa na anaweza kufikisha taarifa, sio vizuri.
Kwamba hajatoa taarifa ikaondoka zake. Mm. Mhm.
Na hii amevunja ndoa hii, kamwozesha mwanamke hii, kutoa amri kugawa mali yake, alikuwa kadhi, hii hukumu ishabita.
Mirathi. Mm. Mhm.
Yeye kama unajua mke sio yake na mali hana tena, atafute kutafuta maisha upya.
Mhm. Mhm.
Kama yeye Sheikh Mara vizuri, kapotea hivi hivi akafanya maksudi na kuwasiliana na watu wake, hajafanya miaka 8.
Ndiyo. Mm. Kwamba alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na watu wake. Mm.
Sasa watu wametafuta hawana, na yeye amejificha. Hii ni hukumu sawa, isipokuwa kama yeye yuko nje ya uwezo wake, huna wanasema mali yake arudishwe na mke wake namba khiari yeye pale mke wake shamwozesha bibi, umu mtu aache akae eda urudi kwako, au tukube mahari au mke mwingine hivi.
Mhm. Mm. Mm. Ushaolewa. Mm. Mm. Aendelee na ndoa yake. Mm.
Kwa nini nisema hivi Sheikh? Kwa kisa sahihi kabisa kutokea zama ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kwa mtu mmoja anaenda Isha, kapotea ghafla. Umar kamsubiri baada ya miaka 4, kavunja ile ndoa, mwanamke ameolewa na mtu mwingine. Baada ya miaka 4 kupita kaja Umar kamfokea, nyinyi unapotea hivi hivi bila kutoa taarifa.
Mhm.
Akasema hapana, Amir Mu'minin, usinifokee kwanza nisikilize.
Mhm.
Nimetoka nyumbani naenda Isha msikiti, nimetekwa na jini.
Mhm.
Umar anasikiliza sasa. Teka, nimeweka jela. Jini alikuwa sio Waislamu. Afwan. Fa baadaye Umar anasema vipi umetoka? Anasema wajini hao wapigana wajini wengine baya Waislamu.
Mhm.
Sikani Waislamu Mungu kamba ushindi.
Mm.
Wameingia hao nyumba yao, wamekimbia, wameona sisi tuko na Nigeria, wametambua bwana huyu Muislamu binadamu jinsi, wamenichukua mimi nimeleta nyumbani.
Umekimbia.
Sasa Umar alikuwa anauliza wanakula nini? Anasema namfuata, anabakia Madina, mchana wanaangauka upepo, namfuata. Usiku tuona naye mpaka afike Madina.
Mm.
Katika kisa hii tunapata huyu mtu alikuwa kupotea, yuko nje ya uwezo wake.
Mhm. Sasa.
Naam.